Halmashauri ya Jiji la Dodoma inazo tarafa 4, kata 41 na mitaa 222 ambayo itafanya uchaguzi wa mwenyekiti wa mitaa, wajumbe wa kamati ya mitaa mchanganyiko na wajumbe wa kundi la wanawake. Maandalizi yaliyofanyika hadi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kufikia tarehe 10 Oktoba 2024 ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tumeshatoa tangazo la majina ya mipaka ya mitaa iliyo ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia tangazo la serikali namba 797 la mwaka 2024. Mbili, tumeshatoa maelekezo kuhusu uchaguzi, kwa maana Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mujibu wa ratiba ilitoa maelekezo ya uchaguzi katika maeneo yafuatayo: nafasi za wagombea, uandikishaji wa wapiga kura katika vituo 666, muda wa kufungua vituo vya uandikishaji na kupiga kura, sifa za mpiga kura, sifa za mgombea, uteuzi wa wagombea, kamati za rufaa na kamati za uchaguzi. Mbili, tumeshafanya uteuzi na mafunzo ya wajumbe wa kamati za uchaguzi, wajumbe 10, wasimamizi wasaidizi 41 katika kata zote, wasimamizi wasaidizi katika ngazi za mitaa 222 na waandikishaji wa vituo vyote 666 pamoja na waandikishaji wa akiba ambao ni 82. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dodoma, mapokezi ya vifaa kwa ajili ya uandikishaji na uchaguzi. Jumla ya madaftari ya kuandikishia orodha ya wapiga kura 666 yamepokelewa. Vile vile tumepokea kanuni na miongozo pamoja na fomu mbalimbali zitakazotumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Vifaa vya kuandikishia wapiga kura. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina jumla ya kata 41 na mitaa 222 yenye vituo vya kuandikishia 666 kwa mgawanyo wa kila mtaa kuwa na vituo vitatu vya kuandikisha wapiga kura katika uandikishaji utakaofanyika kwa siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, wananchi wote wanahamasishwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura ili waweze kuchagua viongozi sahihi wanaowataka katika mitaa yao. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.